Baba yuko wapi?
Huyo mtoto yuko na babake Mwanza.
Okay. Hao wengine pia wana babao.
Anaishi Mwanza. Na wenyewe hawa na baba yao.
Okay, babao na nafasi uko naye bado mko pamoja ama yeye yupo?
Hapana, hapana.
Ah, okay.
Watoto nimewaelea mimi hawa peke yangu.
Mm.
Nimegangamara mimi mwenyewe bila mikono ya baba zao.
Mm.
Nimepambana kama malkia wa nguvu, watoto wangu nimewafikisha hapo walipofikia kwa kupambana mimi kama mimi.
Mm. Okay. Safi. Safi. Ukiwa kama malkia unafanya muziki na kudili na wanao.
Yes. Na watoto wangu.
Unawaambiaje wanawake wenzio namna ambavyo ulivyo?
Nataka niwaambie mtoto usimwazimishe kwa jirani.
Mm. Mm.
Yaani mtoto kamchukua kama ndoo ya maji kwamba baadaye nitakuja niichukue.
Mm.
Mimi ninapoendaga kazini, na ndio maana watoto hao wote wakawa wanamuziki.
Mm.
Na wabebaga watoto wangu mgongoni naendaga nao.
Mm.
Mpaka wakaniita mama wa watoto.
Mm.
Nikifika sehemu natandika mkeka wanangu na watuliza pembeni, naingia uwanjani.
Mm.
Nafanya kazi. Kwa hiyo kuanzia wako wadogo wanaangalia mama anaimba yule pale, mama anacheza yule pale, mama kashika maiki yule pale. Kwa hiyo wanajifunza vitu ninavyovifanya.
Mm. Mm.
Mimi ilikuwa inaniuma sana kusema jirani, naomba nishikie hapo mtoto na nakuachia 2000 ya juisi, then nikitoka kazini nimkute.
Mm. Mm.
Sikuwahi kufanya.
Kwa kazi za usiku ulikuwa unafanyaje sasa?
Nilikuwa naenda nao.
Mm.
Nilikuwa naenda nao na nikifika ukumbini wananizuia. Watoto hawatakiwi kuingia. Wananilibiti, nasema okay sorry. Basi naomba hata chance sehemu fulani niwawekepo. Na wawekapo na mabegi yangu na ngoma zangu za kubadilisha hapo.
Mm.
Basi watoto naambia mtulie, mmoja wapo ambaye anakuwa kuwa kuliko wenyewe naambia tuliza wadogo zako, naenda kazini. Kwa hiyo ninachokifanya wanakitazama kwa uso.
Mm. Mm. Ndio umeyapitia.
Mengi sana.
Mm.
Mengi sana.
Na bado hujakatia tamaa.
Sijakata tamaa, maana kulikuwa kunafika stage watoto wangu napanda nao baiskeli.
Okay.
Huyu anayeendesha baiskeli tunakodisha baiskeli mbili.
Mm.
Anabeba watoto, mimi nabeba mmoja, tunaenda kazini.
Do. Na hapo tayari ukiwa watu wanakujua jina.
Na wananiona, Saida kapita, Saida huyo, Saida kapita hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa na yenyewe ikawa kama vile nakusanya mashabiki, kama vile PA.
Mm.
Lakini mimi nakuwa nimepitia magumu, wao hawajui.
Mm.
Sometimes na bodaboda wataona ngoma zangu zote nimezifunga kwenye bodaboda.
Mm.
Watoto wangu wako nyuma yangu, Saida, naenda napunga mkono hivi. Kumbe mimi ni magumu nimeyapitia, sina jinsi.
Mm.
Lakini wao amepita pia, ameamua kupita kutupa taarifa.
Mm. Mm.
Yuko mazingira fulani.
Mm. Wanajua umefanya sehemu ya promotion. Mm. Na kwa maana hiyo ina maana mpaka baiskeli, pikipiki, hukubahatika kuwa na gari.
Gari nilibatika nikawa nalo.
Mm.
Lakini mimi magari yalikuwa yananikwaza sana.
Mm.
Lile lingine lilikuwa likinywa mafuta kupitiliza. Ile lingine lilikuwa likiharibika siku ya kazi.
Mm.
Siku ya kazi tu gari lisukumwa. Na sasa mimi nalipaki pembeni.
Eh. Mm.
Mimi nachukua boda boda shilingi ngapi kutoka hapa kufika eneo fulani.
Mm.
Hela kadhaa mama, afunga ngoma watoto tuanze.
Mm.
Tunapiga ruti kutoka Kahama hadi Shinyanga.
Du, na pikipiki.
Na pikipiki.
Jamani. Eh? Yote kwenye utafutaji. Na hiyo gari ilikuwa inakuja mafuta ilikuwa ni gari gani?
Yote hivyo. Mimi mwanzoni nilianza na Makitu.
Mark 2, okay.
Ilikuwa inakunywa mafuta sana.
Mm.
Baadaye nikawa na Noah. Noah ilikuwa ikiharibika kupita kiasi kwa sababu nilinunua ya mtu.
Mm. Mm.
Sikununua mpya.
Mpya.
Kwa hiyo ilikuwa ina mshikili, inaleta shida mara kwa mara.
Mm. Kwa baada hapo ukakata tamaa na magari kabisa.
Nikakata tamaa na magari.
Mm.
Na haya ya hela ndogo ndogo kwa kweli anakatisha tamaa sana.
Mm.
Yaani we ni mtu wa kusukuma mara kwa mara. Ni gari linaharibika, unalipaki, unamwacha dereva. Dereva naye pia unampa kama vile adhabu. Yaani huwezi kurelax.
Mm.
Nikaona bora nitumie usafiri wa bodaboda wa kuniwaisha.
Ikitokea sasa hivi kuna gari ipo, unatakiwa iba na gari hapa kwa ajili ya kazi zako kurahisishia, bado utaiona inaweza kuwa kero kama ambayo umeipitia nyuma.
Hapana.
Mm.
Gari nalipokea kwa sasa endapo kama likipatikana. Kwa sababu mtu atakayenipa gari hilo au akaniuzia ameshaijua changamoto yangu iko vipi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo atanipa kitu ambacho kiko imara.
Mm. Mm.
Ni umakini tu ulikuwa unapungua.
Eh.
Unajikuta unanunua kitu unapigizwa.
Mm.
Kwamba hii kitu hakifai, ila kwa kuwa wewe una shida basi mtu anakuuzia.
Mm. Asili yako Bukoba ni Muhaya, eh?
Mimi ni Mhaya.
Original. Wahaya wengi ukiongea nao utasikia mimi nina degree, nina ma PhD, nina majumba matatu.
Tuna tofauti wa haya, lakini kuna Wakiziba ambao walisoma sana.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna Wahaya ambao ni wa Bukoba, yani wanaitwa Bakoba, ambao ni wa chini, sio chini sana.
Mm. Mm.
Na kuna Wahaya ambao tuna watu wa Muleba wa Nyaiyangiro.
Mm.
Tuna makabila mengi mengi Wahaya, sio wote kuwa hivyo. Kuna wengine hawana majivuno kabisa.
Mm.
Kuna wengine wa chini kabisa, hali zao ni za chini sana kupita hata mimi.
Mm. Mm.
Kuna na wengine wana grade ya tatu. Kuna grade ya kwanza, grade ya pili na grade ya mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio wote kujivuna, tuna tofauti.
Mm. Maana nashangaa unaweza kuwa unatoka mbele zao ukasema mimi tu napenda muziki, wakasema wewe muziki wapi bana?
Mziki ni nini?
Mm.
Mziki umeharibika. Mwanzoni walianza wanasema nimeharibika kwa sababu mimi nawakilisha makabila yote ya Wahaya.
Mm.
Na maeneo niliyoyataja ni kulingana kama vile nimekulia huko huko kote.
Mm.
Kwa hiyo sehemu zingine walikuwa wananikubali, sehemu zingine napondwa.
Mm.
Kwamba huyu mtoto anaenda kuharibika sasa. Hebu angalieni mtoto wa kike tena anafanya vitu kama hivi.
Mm. Mm.
Lakini sehemu zingine nikienda, sema yani wewe washa moto, amka amka.
Wanakubali. Mm.
Yani unaona wananipa moyo mpaka wengine wananipa hadi message kwamba mimi naomba unitungie historia yangu.
Mm. Mm.
Basi nawatungia nyimbo hapo hapo kwa sababu mimi sinaga muda wa kuandika.
Mm. Mm.
Mtu akiniambia ni arrange nyimbo ni arrange maisha yake, akanipa historia kidogo, mimi naenda naikuza sasa ile historia inakuwa kubwa.
Nice. Ulivyokuwa ukifanya nyimbo za ukabila za kiasili za kabila kama la Kihaya hivyo sana sana, ilikuwa inakunyima mashabiki wengine au ulikuwa unaona kuna mikoa mingine unashindwa kualikwa kwa sababu aina muziki yako wanaelewa watu wa upande wa kule Uhaya?
Ndio. Nashukuru Mungu, nilikuwa nikienda huko Usukumani watu wanajaa.
Mm.
Watu wanapenda lugha yangu mpaka Wasukuma na wenyewe walifikia hatua wakaiga.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, makabila yote yalikuwa yananiunga mkono.
Mm.
Tena nilikuwa mimi ni Mhaya, naenda sehemu na perform Kihaya na wanapenda hiyo hiyo lugha sasa.
Mm.
Wanasema lugha yako ni tamu zaidi ya Kiswahili.
Mm.
Nilikuwa napenda nichanganye na Kiswahili ili watu wapate kunielewa. Lakini wanasema ukiimba kwenye lugha yako kuna utamu fulani ambao uko ndani yake.
Mm. Nice. Kuna muda mitandao iliandika mingi ulivyoanza kushirikiana na wasanii wa Bongo Flava.
Kweli.
Tena haswa Diamond, watu wakaandika na nini, mambo ya Salome ile, ya mambo ya malipo na mengine. So far situation ikoje? Mlimalizana, mko sawa ama bado kuna
Mimi na Diamond tuko sawa.
Mm.
Tuko sawa kwa sababu yeye alipitia kwa meneja wangu wa zamani.
Mm.
Na yeye akawakilishwa na meneja wa zamani kwangu. Na hata kama angelikuja peke yake nisingeweza kumpushi.
Mm. Mm.
Lazima ningempokea tu kwa sababu nilikuwa nampenda.
Mm.
Mimi nilimpenda miondoko yake kuanzia naye yuko kwenye ziki mpaka kufikia hatua ya kutoboa, akafikia hatua hii, mimi alikuwa ni mimi mshabiki wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kuchagua nyimbo ya Salome kwamba aitumie Diamond, mimi kwangu niliona ningekewa sana. Kwa sababu wasanii wengi waliimba huko nyuma, angeona hao na walifanya vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kuja kufikia kuona kwangu ni nyota iliyong'ara sana.
Mm. Safi, uko tayari kushirikiana na wasanii wa Bongo Flava?
Niko tayari na tangu zamani niko tayari.
Mm.
Kwa sababu nilifanya na Jinako, unaona, nilifanya na nani, mtoto wa Diamond, maana niseme ni mtoto wake.
Mm. Na Harmonize Rayvanny?
Nani Harmonize naye alishaniambia tufanye, lakini nasema hii nyimbo ya Ogaruke.
Mm.
Ogaruke, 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 Ogaruke mwana wange, ambale ndi niyo wanyu, ambale ndi niyo wanyu.
Mm. Mm.
Nimeimba na Rayvanny.
Rayvanny, yeah. Una Mungu amekujalia sana talent kwenye hiyo. Kujiweka mikakati sasa hivi umeniambia una wimbo mpya na mmeanza kushoot. Wimbo unaitwaje? Unatoa single, unatoa album na ni unaimba ile ile kiasili ama umechanganya kidogo?
Nimeimba kiasili pia nikachanganya, kwa sababu nimeimba Baby na Kubembeleza ni Bongo Flava, nikaimba Dar es Salaam ni Bongo Flava, lakini hii niliyokuwa na shuti jana, yani ni mirindimo ya Kihaya, miziki ya taratibu ndani yake, kuna magitaa yani sijui nisemeje, hata mkongo akisikiliza atavutiwa tu.
Mm. Mm. Hakana. Mm. Mm. Okay, na hizi zote una producer wako anakufanyia ama unafanya kwenye hizi studio za hapa hapa Dar?
Naenda sehemu tofauti tofauti. Hapa nimeenda kwa Chibi, nimeenda sehemu huku huku, Naenda sehemu tofauti tofauti ili mradi mziki uwe mzuri.
Mm. Safi. Huko Dar umeniambia umelipia tu miezi 6, Watanzania wanakusikiliza.
Yeah.
Unatamani nini sana kwao kwenye kipindi hiki ambacho umeshawafanyia wewe mengi kupitia muziki wako, ila unaamini na wenyewe kikusupport kwenye sehemu ya sasa hivi itakuwa sehemu kubwa ya kuboost muziki wako na kusaidia familia yako?
Kweli. Yeah. Ya, mara nyingi wanasema ukitaja shida zako ni kama vile ombaomba. So ningependa nipambane mimi mwenyewe binafsi kile nilichopungukiwa, kama mtu akivutiwa kunikampa ni sawa. Na vile vile mashabiki wangu wanaponiona na kunisikia wananiona niko mpambanaji atakayejitolea kusema Saida, ngoja tumpe big up, ni sahihi kabisa. Niko napambana, naamini sitoanguka tena.
Mungu akusaidie kwenye hilo.
Amina.
Kwa hiyo hizi project zote promotion yake sasa hivi muziki umebadilika, sio kama zamani.
Yeah, ni kweli.
Umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba unaupeleka na unawafikia watu wengi?
Huu muziki nimeingia kimitandao. Tumefungua kwenye YouTube na mitandao ya kijamii ambayo ni Saida Karoli Official.
Ndio.
Kwa hiyo kazi zetu zote tunazozifanya tunatupia mle mle kwa Saida Karoli Official. Kwa hiyo mtu anapoingia direct moja kwa moja anapata za kwangu na za watoto wangu, kama Maria Rosa na nyimbo zake na mimi nina nyimbo zangu, na zote ni nzuri zinavutia.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapoingia direct moja kwa moja anapata za huyo Josorori. Anajiita Josorori, ila mimi namuitaga Maria Rosa kwa ajili ya kucheza show. Basi anapata direct kazi zake ambaye ni mtoto wangu. Pia najua vijana watavutiwa na kijana mwenzao. Ni kama vile namtambulisha, tuseme ni msanii wangu sasa.
Unamsimamia wewe mwenyewe.
Namsimamia mimi.
Na yeye anafanya Bongo Flava au anafanya asili?
Anafanya Bongo Flava yeye.
Okay.
Na mimi nimejitahidi kuimba naye nyimbo kama Mapenzi Kizunguzungu tumeirudia mimi na yeye. Baby Nakubembeleza nimeimba naye.
Okay.
Mimi naitwa Josroli Kaloli. Mara nyingi natumia hivyo katika mitandao ya kijamii. Mimi ni mtoto wa tatu wa Saida Karoli. Nimeanza mziki nilikuwa na miaka kama 12 hivi, kwa sababu nilianza kupiga kwenye gitaa natunga. Ndo nikaanza kuimba rasmi. Nimeanza kuimba 2018. Nyimbo ya kwanza nilitoa Tongamba, nilitoa na mama pale Next Level. Lakini pia kazi ni nyingi, pia tumeachia hii mpya na Kubembeleza, na video pia inakuja. Naomba support. Pia kazi zangu binafsi zipo na nyingine zinakuja pia.
Ikitokea sasa kuna watu wakataka kumsaini mwanao au binti yako ambaye anacheza, huyo amchukue afanye naye kazi, watoe kwako, vipi?
Ndio. Niko tayari. Niko tayari kwa sababu hawa watoto wenyewe wamezaliwa mziki wamenikuta nao. Hata Marehemu Ruge alikuwa ananiambia nataka ucheze show wewe kama wewe. Usivae gauni, vaa suruali, mchezo wako unavyoimba na kucheza bila dancer yoyote yule unafanya vizuri Saida. Jiamini kwa kitu kile unachokifanya. Kwa hiyo yeye, mimi hata wakitaka Maria Rosa apate promoter, aende aimbe Josoroli, apate promoter, awe mbali na mimi kabisa. Na huyu katoto kadogo apate manager. Manager amchukue hata acheze kwenye sehemu zingine kubwa. Na wapendea mafanikio watoto wangu. Mimi nitatafuta wengine na kuza vipaji naweka.
Umeniambia hauna meneja, mtu akitaka kufanya kazi na wewe anafanyaje na kupataje?
Mimi kutaja namba ni vibaya.
Lakini ukija hata kwenye Instagram pale huwa unajibu ama ujibu?
Lakini ngoja tu nitaje. Tuseme kwamba hii namba ni special kwa ajili ya kazi. Na maana mtu ananihitaji, kwa kuwa mimi hapa Dar es Salaam bado sijawa na ofisi. Mtu anaweza kanitafuta kwenye ofisi yoyote anipati. Mimi namba yangu ni 0755 29 31 39.
29 31 39.
Ni 0755 2931 39.
Okay.
Na maana hiyo ndio ofisi. Hiyo namba tumeshaiweka kama ofisi. Moja kwa moja akipiga atakutana na Maria Rosa, akipiga atakutana na katoto kadogo au mapiano au Mama Robi.
Kuna mwingine anaitwa Mapiano.
Na mapiano na Mama Robi, nina katoto kadogo na Maria Rosa.
Kila mtu ana uwezo wake.
Kila mtu ana uwezo wake, ndio maana nimewaita majina hayo.
Safi. Jamani, unayetazama mama yetu Saida Karoli ametoa hiyo namba ya simu. Lengo ni kwa ajili ya kazi.
Ni kazi.
Unatamani akufanyie kazi, mnatamani uzungumze naye ama kumpa ushirikiano wowote kwenye muziki wake, basi ndio unatumia hiyo namba, lakini sio kupiga kutaka kumsalimia, sio nini, hapana, kwa sababu tunafahamu mko watu wengi ambao ni mashabiki zake na wote mkipiga basi
Vijana wanavurugu, vijana wanavurugu, yani
Na ushazi experience vurugu za vijana.
vijana wanavurugu sana. Ukiwapatia namba wanavurugu sana, alafu ndo wako mbele wananoti, yani ndo wanaangalia kipindi. Yani kuliko wazee.
Ndio. Mama, kama una kibao chochote unatamani kutumalizia nacho kati ya hivyo ambavyo umetuambia tayari ushavirekodi.
Ambayo tulikuwa tunashuti jana inaitwa Mwetakana akana nebatata neba mawe ndebese mwana mwana ndebese karobangu ndebese fondozera nshanani yomumaino enyanyenye kyabashumba enyanyenye kyabashumba mwetakana akanaka mwetakana akanaka oh.
Wow, nice. Hiyo unakuwa umeimba umemaanisha nini humo?
Yani hapo kwamba yani hako ni katoto. Ni katoto kadogo. Yani haijalishi ana miaka 50, ana 60, akiwa ni mpenzi wako bado ni baby kwako. Ni baby kwako. Yani mapenzi hayana formula. Anaweza akawa mzee, akawa kijana, lakini ili mradi mmeendana bado ni baby.
Wengine wakifika umri fulani ama stage fulani huwa wanastaafu muziki, wanasema wamemrudia Mungu. Kama ni mwimbaji anamwimbia Mungu, kama ni mtu wa vitu vingine anafanya. Wewe kwako unajiona hivyo?
Lakini mimi najua kumrudia Mungu sio lazima ustaafu muziki, kwa sababu Mungu tuna uwezo wa kumweka kwenye nyimbo zetu hizi hizi za asili na tukamwabudu, neno likamfikia, kwa sababu popote Mungu yupo.
Ndio kabisa.
Unaona? Sasa mimi mirindimo yangu, yani Mungu lazima atajwe. Na nyimbo zangu za nyuma kama unakumbuka, yule baba alikuwa tajiri hapa duniani. Yani ni nyimbo yenye mafunzo.
Of course.
Unaona, zina mafunzo ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo lazima Mungu tumtaje. Mimi siwezi kustaafu, na kama ni kumwimbia Mungu nitapita mle mle.
Safi. Nice. Kwa hujioni kuacha muziki hata siku moja?
Sifikiri. Sifikiri.
Natamani uniimbie kionjo cha nyimbo yako ya zamani kidogo.
Yo, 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 yo. Mwenyewe ajinyonge kweli, wivu ajinyonge.
Mwenye wivu ajinyonge,
Mwenye wivu ajinyonge sana.
mwenye wivu ajinyonge.
Wivu yo, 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 yo.
Licha ya vikwazo na maumivu, sauti yake imeendelea kuishi na kuhamasisha wengi. Huyu ndiye Saida Karoli, malkia wa nyimbo za asili hapa nchini. Simulizi na interview hii imeletwa kwako na mimi Vido Vidox, bila kusahau mtu ambaye amesimama nyuma ya kamera pamoja na editing ni Dice TZA.